Ya kuongea na nashukuru pia wana media Tembei, naona wakina Deep wako hapa pia na wengineo.
Tupea fursa.
Ruto ndio huyo.
Ni muhimu,
Huyo anatuua leo.
ni muhimu, ni muhimu kukuja kuchunguza pia.
Anatuua leo.
Unajua kijiji nasema kwa namna gani?
Hiyo ni
Sawa. Leo hii nataka tuko Mon kwa sababu Embakasi East tuko na msiba na waziba wengi. Embakasi kuna wale wakati mambo ya gas iko mahali imelipuka hapo. Sasa tuko na mamsiba mingi sana, na sasa nataka kutoboa, nitoboe ama nitoboe? Nitoboe ama nitoboe? Haya, hiyo nataka kuanza na Marecho Ruto. Rachel Ruto, KNTC, ile building inaitwa KNTC ilikuwa ni yake, alikuwa ameficha kisirisiri. Haya, hii ya gasi ya juzi hapo ilikuwa ni ya Ruto, ameficha kisirisiri, ameficha kisirisiri. Nimetoboa, alikuwa ameweka Recho hiyo bibi yake huyo, sijui Recho hapa Recho. Hiyo ni kitu serious na siku usicheke Okanga. KNTC, bibi ya Ruto alikuwaga hapo, na unaona KNTC hiyo building imeisha juu ya hiyo familia. Hii familia sitamaliza Kenya.
Ni pombe inaongea ama ni wewe unaongea?
Si pombe, kwani ni mdomo?
Nakuuliza ni pombe unaongea ni wewe unaongea?
Ni mdomo. Wewe hujui.
Nuru, ni pombe inaongea ama ni wewe unaongea?
Wewe kama hujui historia, wewe nyamaza. Kama hujui historia, wewe nyamaza. Utajua historia na utajua siku zijazo.
Wewe. Haya.
Wewe mtoto wa shule bado
Rudi kwa Mtembe. Haya, rudi kwa Mtembe. Mtembe amefanya nini? Toboa siri, toboa siri.
Okay.
Atoboe siri ingine.
Sasa mnanichanganya, si uchukue ongee basi.
Wacha aongee.
Si uchukue ongee, nataka kusumbua hapa pia wewe leo. Oh, sawa. Haya.
Na usipige kelele.
KNTC ilikuwa ni ya Rachel Ruto.
Hiyo umesema.
Hiyo gas ilikuwa ni ya Ruto. Kwa hivyo Ruto ameleta mpaka Shakahola ingine tena Embakasi East.
Nani